Wakati mwafaka, haki ya Mungu nia zinasema.
Na kweli kama nimeota.
Ila yeye alichosema kitu kimoja. Baba salama.
Habari zenu jamani. Samahani dada. Kuna dada mmoja ambaye nilikuja naye jana hapa. Nilikuwa namuulizia kama leo amefika.
Enyi watoto wa siku hizi, nyinyi mna nguvu za mambo maovu. Yaani nyinyi mna uwezo kufanya uongo mkaugeuza ukawa ukweli, na ukweli mkaugeuza ukawa uongo. Nyinyi sasa nini unazunguka zunguka huku kule, unageuza geuza maneno kichwa chini miguu juu. Wewe si useme tu mama au dada, mimi namuulizia ule mpenzi wangu wa jana, maneno yenu. Watoto wa siku hizi namuulizia bebi.
Dada, mimi nakuheshimu sana.
Kwani mimi nimekwambia umenitukana, umenivua nguo?
Mimi yule sio mpenzi wangu.
Usijitie ubabaifu we bwana. Sema tu mimi jamani namuulizia yule Don King wangu Maafro. Takutuzubaisha hapa watu wazima bure ukatuzubaishe na uso.
Yule mimi ni dada yangu.
Cheka mie mke wa mlevi. Dadako yule binamu kinyama cha hamu au? Si kwa stori zile za jana. Leo Mungu niweke sikie jogo la we.
Dada, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Wewe Umi. Huyu kakako yuko wapi?
Kapumzika ndani.
Kaa tena.
Sasa mtu kama kachoka afanye nini? Si apumzike jamani. Kapumzika jamani.
Kweli kulea mtoto wa mtu kazi. Yaani mimi ndo natafuta pesa huko yeye analala ndani mpaka sasa analala. Kweli? Wewe Shedi. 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 Wewe Shedi. Amka. Wewe unajua kama sasa ngapi sasa? Yaani unasema wewe unamsomesha mdogo wako kwa staili hapa unatafuta pesa hivi. Unajua wenyewe kweli? Ndio unatafuta pesa hivi. Alafu zinatafuta kwa zinatafuta kirahisi rahisi. Yaani mimi nahangaika huko kwenda kutafuta nani pesa na kuja kuletea wewe kulichi na wewe. Amka huko ukatafute wewe. Wewe umetoka umepata wapi?
Umepita shuleni?
Yaani wewe umefaulu.
Nimefaulu.
Sasa mwambie. Wewe nimekusomesha siku zote hizo unasema unataka uendelee tena shule.
Sasa mko bwana. Wewe umenisomesha kwanza la kwanza mpaka la saba, sasa hivi unataka kukataa wakati imebakia miaka 4 tu anko ni.
Umesikia kwambia? Kwanza hiyo tabia kusema nataka nisome tena nisome tena. Yaani mimi nimejitahidi hapo imefikia pa mwisho kusomesha tena mwingine.
Ah, mjomba. Mjomba. Haina haja kupigana kelele. Huyu kashafaulu. Kwa swala la kusema wewe sijui umsomeshi sijui maana yake inatokea la.
Na wewe kwanza yaani kwanza unaamka saa hizi. Kwanza soma unaamka saa hizi, tena wakaza asome. Unajua wewe mwenyewe mzigo hapo ulipo. Nimeshakuchoka.
Sasa hayo manyanyaso.
Na hiyo inaitwa dharau.
Lakini mjomba, huyu kafaulu. Sisi watu wa nyumbani ndio tunatakiwa tumtie moyo, sio kumvunja moyo bwana. Mwambie habari kama hizo.
Sasa ongea. Tumtie moyo, tumjenge. Mimi nishachoka kumsomesha hapo nilipo, nishachoka kushine yani. Na nimeshindwa kumsomesha. Sasa nikitoka hivi nikirudi huku, sitaji maneno yenu yarudie tena. Ya kusema shule shule.
Hebu achana na maneno ya mjomba bwana. Mimi achana na maneno ya anko. Mimi maana anko nishaanza kumuona anza kuleta utata. Sawa? Eh? Mimi nitakusomesha. Ya, mimi nitakusomesha. Sawa eh?
Ah, bwana mimi kaka mnanidanganya.
Sio kama nakudanganya. Ngoja nikwambie. Unajua lengo sisi ni kuweza kufikia malengo na tuweze kujua kwamba ni nani ambaye anaweza kutusaidia. Wewe kama umepata fursa ya kusoma, achana na maneno ya anko, mimi nitakusomesha mpaka ufike chuo. Eh? Malizia.
Sio kiki.
Yani mpaka chuo. Yani wewe achana na habari za anko. Anko tushajua nia yake ni nini. Wewe mimi nitakusomesha mpaka chuo kikuu. Tumeelewana? Kwa hiyo sitaki tena nione kama vile hauna raha. Haya, mimi niko ndani.
Karibu bwana, unaona umenitangulia bwana.
Hizo habari sizitaki. Jambo la kwanza umenidanganya, mwambia mpo wako hajafaulu wakati amefaulu.
Hivi wewe ndugu yangu una mashaka ya nini kati mimi huyu mtoto ninamlea mimi? Hao wote watoto nawalea mimi wote. Na wewe umemsomesha kweli lazima umoe.
Sasa unajua gharama nilizotoa mimi?
Sio kwambia ndugu yangu, mimi na wewe urafiki tumetoka mbali sana. Na kingine mimi nishakwambia kabisa huyu binti Umi utamuoa kwa sababu hawa mimi ndo naishi nao hapa nimewalea mimi mwenyewe.
Hizo habari za ujanja ujanja mimi sizitaki. Ushaelewa ndugu yangu? Habari za ujanja ujanja sizitaki.
Kwa sababu nimetumia gharama kubwa kumsomesha huyu binti kujua kwamba mimi nakuja kumuoa. Mimi bwana kuachia ile swala kwamba wewe ulishikilia kwamba mimi mpaka binti nimuoe.
Usijali bwana. Lazima umuoe. Anko, she. Mtoka mapema hapa, unaenda kutafuta pesa. Haya mwenzetu, weka hapo mezani. Tujue upata shilingi ngapi sasa hivi.
Anko, yaani mimi nilifikiri labda unakuja kuniuliza swali fulani hivi ambalo labda naweza mimi nikahisi likanisaidia. Yaani kote huko leo nimezunguka mtaani huko nahangaika, kila mtu nayemuuliza ananiangalia tu. Sijambulia chochote.
Hujapata yani. Shedi. Wala vijana wanaondoka, wanatoka asubuhi mapema kwenda huko kutafuta pesa, wanarudi na pesa. Wakaja labda wenzio wamepata kiulaini.
Anko, kupata na kukosa ni majaliwa yake Subhana. Na imani leo nimekosa, kesho nitapata.
Sawa. Watu wale wale wanafanya shughuli za mjini. Hakuna mtu mwingine ameongezeka. Ni wale wale na shughuli zile zile. Na ukikosa leo baba, wewe unafikiri kesho utapata tena.
Ngoja nikwambie kitu kimoja anko. Labda wewe nia yako ni nini hasa?
Haya. Dada yako sasa. Huyo ume wanasema nataka kumsomesha wewe shule. Huwezi kumsomesha shule. Hata baki kwa hapa hapa na wewe mwenyewe kuja kunitegemea mimi na kulala tu. Sio usome shule. Fanikiwa.
Sasa anko, sikiliza nikwambie, nimeshajua nia yako. Lakini wacha nikuhakikishie, mimi dada yangu atasoma.
Mimi sijakataa. Haya. Utaona mwisho wake sasa. Sasa unaelimisha uelimiki. Sema wewe ukae hapa nyumbani, ukae unitegemee mimi kila siku nikuletee wewe mwenzangu ule tu.
Yaani dada yangu mimi atasoma. Na wala usinikatishe tamaa kabisa.
Wala sikukati tamaa. Sitafuta pesa baba, tafuta.
Anko. Shemo.
Marhaba.
Anko, mimi natoka.
Unaenda wapi?
Naenda mjini kutafuta kazi.
Kama unatafuta wazazi sasa baba. Nenda. Huo ndio wanaume sasa. Tafuta kazi. Huo ndio ni wanaume baba. Fanya kazi baba eh. Halo. Huyu kaondoka tayari. Sasa hapa wewe uje mara moja tu tumalize kila kitu tayari, nishaweka tayari. Nishamaliza. Njoo sasa hivi basi. Haya. Haya. Mimi nishakwambia tayari. Sina longolongo wala utapeli sina. Sasa leo nataka nikuonyeshe kuwa mimi utapeli sina.
Kwa mambo yote shamaliza.
Nishamaliza kabisa. Hamna tatizo lolote sasa hizi. Cha kwanza tu wewe mchukue tu mke wako nenda naye.
Hamna shaka.
Kwanza nimuite. Umi! Wa Umi! Umi! Njoo. Kaa. Bwana, unaona? Mimi nishakwambia sina longolongo. Cha kufanya tu wewe mchukue tu mke wako, ondoka naye tu.
Kweli. Ah, sawa. Shida hakuna.
Wewe Umi, ni sio vizuri. Kusoma kote kule na kakako kafeli shule na maisha kafeli pia. Huyu ndo anakuja kusomesha huyu. Katoa hela zake kakusomesha. Sasa wacha kufanya, chukua mume wako nenda naye kwake.
Sitaki, niache, sitaki, mimi sitaki.
Wewe nenda naye tu huyo mtoto, wewe nenda naye tu.
Anko, nini unafanya?
Mume wake huyu.
Anko, unamaanisha mimi dada yangu akaolewe?
Ndio. Au kwa sababu huyu ni mume wake, kamsomesha siku zote. Leo nakuja kumchukua.
Anko, ngoja nikwambie kitu kimoja. Anko, mimi nimeongea nini? Na nimekwambia nini? Na nilishakwambia siku zote kwamba mimi dada yangu lazima aende akasome. Afu unamwozesha. Bro, nisikilize kitu kimoja. Yaani kama mmecheza mchezo na anko, hapo mmefeli. Huyu anatakiwa aendelee na shule.
Bwana, mimi nishatoa hela zangu nyingi na huyu binti anaondoka sasa hizi na kaka.
Wewe niachie mimi.
Kivipi?
Anko,
Binti anaondoka.
kama mimi utaniona tena katika hii nyumba yako, labda sio sheria.
Bwana. Mambo yashaharibika. Na nakupa wiki hichi kibanda chako nakuja kukiuza.
Naomba niachie mimi bwana. Mimi ndayamaliza. Wewe niachie mimi tu hapo.
Utamaliza wapi?
Wewe nitamaliza tu, niachie tu ndio mimi namaliza.
Binti kaondoka.
Huyu anarudi.
Sasa nachokwambia hivi, nakupa wiki moja, huyo binti asiporudi hapa, hichi kibanda nauza na wewe nakuhamisha hapa kijijini.